Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din wa ba'd. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kuzitaka rehema na amani zimwendee kipenzi chetu naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, hutuba yetu ya leo ni hutuba ambayo inasikitisha. Inasikitisha pale ambapo ilipoelezea Waislamu wengi hususan vijana wametekwa na ulimwengu, wameacha masala ya dini, wakimbilia katika masala ya nini? Masala ya kidunia. Mapenzi ya kijana wa Kiislamu, mzee wa Kiislamu, mapenzi yake hayapo katika dini, bali mapenzi yake yapo katika mpira na masala mbalimbali. Sasa hii ni tatizo. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, ay la yakmulu imanuhu, kwamba haikamiliki imani ya yeyote miongoni mwenu mpaka mimi mtume niwe napendezwa zaidi kwa mtu huyo kulikoni namna anavyowapenda wazazi wake au watoto wake au watu wote au vitu vyote. Ili mapenzi yako ndugu yangu Muislamu au imani yako ionekanike imekamilika, basi mapenzi yako yasiwe katika dunia, mapenzi yako yasiwe katika mpira, bali mapenzi yako yawe kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo hii nafikia hatua kwamba vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevifadhilisha, mimi na wewe tunavidogesha, tunaviona kama vile havina nini, havina maana. Na Uislamu unasema kwamba yeyote atakayelidogesha jambo ambalo Mwenyezi Mungu kalifadhilisha, basi huyo ni kafiri. Kwa mfano, umekwenda nyumbani kwako umekuta Qur'ani inasomwa katika TV, lakini wakati huo huo unapigiwa simu kwamba timu yako unayoipenda inacheza wakati huu, ukatoa ile Qur'ani kwa kuona Qur'ani kitu gani, hebu toa kwa tuangalie mpira bwana. Basi kufanya kitendo hicho cha kukidogesha kitu ambacho Mungu amekifadhilisha wewe ukakidogesha, basi huo ni nini? Ni ukafiri. Sasa leo hii wengi miongoni mwetu kwamba tunadogesha ibada ya swala ambayo Ibn Hajar anasema kwamba dhambani lam ajid a'dhama minhuma, dhambi mbili sijapatapo kuona dhambi kubwa zaidi ya hizo dhambi mbili. Akasema dhambi ya kwanza, rajulun taakhara salata hatta kharaja waqtuha, ni dhambi ya mtu ambaye aliyeichelewesha swala mpaka wakati wa swala ukatoka. Hii ni dhambi kubwa sana. Kwa mfano, mtu unaangalia mpira, upo katika banda unaangalia mpira, la asri imefika, wewe ukaangalia mpira ukaangalia mpira mpaka magharibi, mpira unamalizika, unakuja kuswali swala ya magharibi, swala ya alasiri katika wakati nini? Wakati wa magharibi. Unaswali swala la asri katika wakati wa magharibi. Manake wewe umechelewesha swala kwa ujinga ujinga tu mpaka wakati swala ukafanyaje? Ukaondoka. Sasa Ibn Hajar anasema kwamba dhambani lam ajid a'dhama minhuma, dhambi mbili sijapatapo kuona dhambi kubwa zaidi ya hizo mbili. Dhambi ya kwanza ni rajulun taakhara salata hatta kharaja waqtuha, ni dhambi ya mtu ambaye amechelewesha swala mpaka wakati wake kuondoka. Hii ni dhambi kubwa. Sasa ikiwa kuchelewesha swala tu ni dhambi kubwa, je, mtu ambaye asiswali kabisa inakuwaje? Mtu asiswali kabisa inakuwaje? Na akasema dhambi ya pili, rajulun aftara fi ramadhani bighairi rukhsatin rakhasahu Allah, Ni dhambi ya mtu aliyefuturu katika mwezi wa Ramadhani pasi na ruhusa aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Hii pia ni dhambi nini? Ni dhambi kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lazima tuheshimu vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviheshimisha, hususan swala. Katika mambo ambayo watakaoshangazwa watu, watakaoshangaliwa watu siku ya Kiyama, ambao wameingia motoni, wataambiwa kwamba ma salakakum fi saqar, jambo gani limekupelekeni kufanyaje kuingia motoni? Watasema kwamba lam naku minal musallin, hatukuwa sisi ni watu wenye kufanyaje, wenye kuswali. Manake mtu usiyeswali hauna usalama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, mafikio yako ni nini? Ni motoni. Swala ni jambo zito sana. Ndio maana tunaambiwa kwamba kuna mama mmoja enzi ya Nabii Musa alikwenda kwa Nabii Musa. Mama huyu hali ya kuwa analia, anamwambia Nabii Musa, nimekuja kwako hali ya kuwa zintu, nimezini, waqataltu ibni min zina, na nikamuua mtoto nilomzini nililompata kutoka na zina, nikawa nimemuua. Yaani huyu mama amezini, lakini baada ya kuzini, baada ya kujifungua mtoto, naye akaona ni aibu katika jamii, akamuua. Kwa hiyo amekwenda kwa Nabii Musa hali ya kuwa analia. Nabii Musa baada ya kumuona huyu mama alifanya dhambi kubwa zaidi, akamwambia niondokee usoni mwangu, isije adhabu ya Mwenyezi Mungu ikashuka hapa ikakuangamiza wewe na mimi. Kwa hiyo Nabii Musa akamfukuza. Lakini ghafla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma malaika aende kumwambia Nabii Musa, inakuwaje unamfukuza mtu ambaye amekuja kwako hali ya kuwa analia, hali ya kuwa anataka kutubia kwa Mwenyezi Mungu, unamfukuza kwa sababu ya kufanya dhambi kama hizo, hali ya kuwa katika umati wako kuna watu unakula nao, unaongea nao, wana madhambi makubwa zaidi kulikoni ya huyo aliyezini na kisha akaua mtoto. Nabii Musa anashangaa, anasema watu gani hawa wanaokula nao mimi ambao wana madhambi makubwa zaidi dhambi hii ya kuua? Mtu amezini na kisha akaua. Akaambia unao watu wengi, nao ni nani? Ni wale atariku swala. Mtu asiyeswali ni mtu mbaya sana katika jamii na ni mtu mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, hutuba hii imezungumzia vitu vizito. Leo hii watu tunapuuza sana ibada ya swala kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mpira. Kama mtu kama alivyosema shekhe hapa, leo hii unaweza ukaichambua timu ya Ulaya kule kuanzia kipa mpaka mchezaji wa mwisho na mpaka benchi la ufundi, viongozi ukawajua. Lakini leo tukwambia bwana, wewe si Muislamu wewe, hebu kwanza tueleze kwamba nguzo za swala ziko ngapi? Uwezo ukasema, au nguzo labda nyingi sana, tukuambie tu zile furudhu swalati, furudhu wudhui, faradhi za udhu ziko ngapi? Ziko sita tu kiufupi, lakini hebu tuambie moja baada nyingine. Wewe Muislamu ambaye una swali na sijida kubwa, lakini tukikwambia kwamba tutajie faradhi za udhu ziko ngapi, inawezekana usijue kuzitaja, na kila siku una swali. Sasa hii ni maana yake nini? Ikiwa wewe unaweza kucheza kuutaja wachezaji wa nje huko, tena wengine na majina magumu ya kizungu, lakini unaweza kutaja moja mpaka lingine mpaka benchi la ufundi, lakini vitu sita vya msingi katika ibada yako huwezi ukataja. Maana yake nini? Yaani maana yake kwamba wewe unadharau mambo ambayo Mungu kayafadhilisha, unathamini mambo ambayo ya kinini, Sheikh ameita nini? Lahu. Mambo ya kilahu ndio unayathaminisha wewe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni hatari kubwa. Lazima tuwe na mapenzi na dini yetu, lazima tuwe na mapenzi na mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafadhilisha ili tupate usalama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tunaacha swala, tunaambiwa katika baadhi ya hukumu za Kiislamu, ikitokea mbwa, yule mbwa ambaye ni maakul, aliyelelewa vizuri, sio yule mbwa kichaa kichaa, yule wale mbwa wako, kuna mambwa wale ambao wameleleka vizuri Kiislamu au wameleleka vizuri na yule mfugaji, hawa disturbance watu, hawauzi watu, wafanyi nani. Yule mbwa kama yule mbwa mwenye heshima zake akiwa ana kiu cha maji, sawa, na wewe mwanadamu una kiu cha maji nusu la ufe. Yaani huyu mbwa ana kiu cha maji nusu la afe, na wewe una kiu cha maji nusu la ufe, sawa. Lakini wewe tutakuangalia wewe una swali, Ukiwa ndugu yangu hauswali, basi tunaambiwa kisheria ni kwamba bora tumstiri nani huyu mbwa kumpa maji kuliko ni wewe tayari kuswala mtu usifanyaje usiyeswali. Hebu angalieni watukufu wa Uislamu, ikiwa leo Mwenyezi Mungu anamthamini mbwa kuliko ni wewe mwanadamu aliyekuumba, lakini unaonekana hauna maana mbele yake siku ya Kiyama au katika jamii. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauswali. Huoni kama ni jambo kubwa ndugu zangu Waislamu hili? Lakini pia tunaswali kama alivyosema Sheikh hapa katika darasa lake kwamba wazetu hawa ambao sio Waislamu wanapokwenda katika ibada zao siku ya Jumapili, utakuta kama gari imejaa, yeye, mtoto wake, mke wake, sijui mfanyakazi, wote wanakwenda wapi? Wanakwenda kusali, wanakwenda kanisani. Lakini sisi Waislamu tunapokuja kusali katika ibada zetu hizi, tunaona kwamba hizi ibada hazina umuhimu kuchukua watoto zetu. Zaidi tunatengeneza mazingira kwamba kuona kwamba watoto waone kwamba swala kwa wao sio nini, sio kitu chenye thamani sana. Lakini tujua sasa tuna desturi kwa tunapokuja msikitini hapo, unamchukua binti yako na mama yake wanaswali huko, wewe na mtoto wako kiume unaswali naye hapa, unamfundisha, unamuelekeza, akifanya fujo unamfinya, unaambia haitakiwi msikitini, kuwa makini. Hii ingetusaidia sana kuwajenga watoto wetu hawa katika nini? Katika malezi ya kidini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii hutuba imenyambua vitu vingi sana, lakini kubwa tuondoke nalo hili kwamba swala ndiyo amali ya kwanza itakayoulizwa siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala yako shekhe ikiwa vizuri, mambo mengine yote yanakuwa mazuri, lakini swala yako ikiwa ni hovyo, mambo mengine yote yanafanyaje? Yanaharibika. Kwa hiyo ndugu yangu, kuondoka leo hii, kutokea leo hii, chukua, ondoka na hili kwamba unajua kuswali kama anavyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, au unaswali kiujanja ujanja. Na kama unaswali kiujanja, ndugu yangu, chukua hatua. Manake leo au kesho inawezekana usifike ukafa hali ya kuwa ni jahili, unakwenda kwa Mwenyezi Mungu, umeishi miaka mingi lakini haujui jinsi ya kuswali. Hiyo ni kesi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, baada ya kusema haya, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikubali ibada zetu, lakini pia hotuba yetu hii iingie katika masikio yetu na itupe athari sisi na jamii kiujumla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh wetu Sheikh Fadhil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe, na wale wote waliokaa kumsikiliza wakaacha shughuli zao, Mwenyezi Mungu awalipe. Sasa tusome Ikhlas tatu kwa ajili ya ndugu zetu walioomba dua na sisi ambao tuliobaki hapa tumetoa.